Yes, dakika 90 zinatamatika visiwani Zanzibar. Mnyama Simba anafanikiwa kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali kwa ushindi wa bao moja la Suleiman Mwalimu ambaye aliweza kuingia katika kipindi cha pili na kuiandikia Simba bao la kwenda katika hatua ya nusu fainali. Mbele yangu hapa nipo na Shebi. Shebi, uko vizuri?
Niko vizuri sana mrembo, sijui wewe.
Niko sawa sawa kabisa. Dakika 90 zinatamatika, mnyama Simba anafanikiwa kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali. Ulikuwa ni mchezo namna gani haswa? Tuanzie hapo Shebi.
Nafikiri kuwa ni mchezo mzuri ambao benchi la ufundi wameamini vijana leo na vijana wamefanya kazi ipasavyo, matokeo yamepatikana. Kwa sababu kwenye football kikubwa ndani ya dakika 90 ni matokeo tu. Kwa tumepata ushindi goli moja inatosha. Tumeona vijana kina Semfuko wamefanya vizuri, watu kina Mwangosi kina nani, japo mapungufu ni mengi mno, lakini kwa level yao at least kidogo wamepambana.
Ndio.
Tunawapongeza sana kwa ushindi ambao wamepata leo.
Suleiman Mwalimu anaiandikia Simba goli la kuongoza na linadumu mpaka kupelekea mnyama Simba kuingia katika hatua ya nusu fainali ambapo kuna baadhi ya timu tayari zishaingia kama Young Africans, lakini pia Azam vigogo hawa kutokea Tanzania bara. Wewe kwako hii michuano hii ya Muungano unaichukuliaje?
Kwanza binafsi nafikiri ni michuano ya kisiasa, ila binafsi nafikiri ni taji ambalo Simba anatakiwa wekeze nguvu kubwa sana alichukue. Kwa sababu ukishakuwa huna uwezo kutoa mataji makubwa ndani ya season 4 unakosa kila kitu. Nafikiri msimu wa 5 wanatakiwa bado kila kitu ambacho kiko mbele yako kipe nguvu uchukue. Ukidharau kombe la Muungano maana yake inabidi iwe kuna taji kubwa ambalo tayari unaweka kulichukua. Nafikiri mpaka sasa NBC ni asilimia 30 ambazo tunaanza kutoa tajiri. Mpinzani yuko mbele kwa point 5. Ni nyingi kwa sababu pia ni mzoefu wa michuano hii. Kwa taji la Muungano, viongozi wa Simba nafikiri ni kombe ambalo wanatakiwa watie nguvu kubwa sana. Na nafikiri mbele yetu kuna Mlandege, sio adui yetu wala sio mtu ambaye tunamhitaji sana. Ila kwa sababu kapita mbele tunamhitaji yeye kama daraja, tuwafate wale maadui zetu mbele. Mbele kuna Yanga na Azam. Ukimtizama huyu Azam FC kwenye mechi yetu ya mwisho, nafikiri marefali walimnusuru yeye asipate kipigo. Ukimtizama Yanga Afrika kwenye mechi yetu ya mwisho, marefali waliamua asipate kipigo. Kwa tunalihitaji hili taji. Kwanza ukilichukua hili taji lazima utakuwa umemfunga mmoja hapo kati Kariakoo Derby ama Mzizima Dabi. Kwa kuna mmoja utamgaragaza hapo. Kwa ili uweke heshima, mkate Mlandege, subiri dabi za Kariakoo hizi, za Dar es Salaam hizi.
Ndio.
Ukiitizama Simba namna ambavyo imecheza leo, ukimtizama Yanga, ukimtizama Azam FC, utahisi kwamba labda kama Yanga na Azam wanalihitaji zaidi taji kuliko Simba.
Kwa nini Shebi?
Lakini ni kwa sababu gani? Ukiangalia Simba season hii, yani mbali na matokeo ambayo wanapata Simba, ndio timu bora. Wana process mpira vizuri, wana push mpinzani, yani kwenye pande zote za kiwanja Simba anacheza.
Ndio.
Eneo ambalo Simba ana mapungufu ni eneo ambalo timu zote hizi wana mapungufu pia. Eneo la striking.
Ndio.
Kimwangalia Azam FC, mastrika wafungi ni wale ambao wanabeka kila siku. Kimwangalia Yanga Afrika, mastrika yake ni wale kina Mwalimu. Lakini ukiangalia eneo la defensive, ukija attacking midfield, bado Simba tuko imara sana. Libasse Gueye, Anis Aura. Nafikiri hakuna wings season hii round ya pili ambazo ni bora kuliko hawa watu.
Ndio.
Lakini ukiangalia juu una Clatous Chota Chama namba 10. Akipumzika una Neo Maema. Akitoka una Anis au nani Innocent Lwemba. Kwa hiyo ni moja kati ya usajili bora sana msimu huu.
Ndio.
Sasa kama kile idara uko bora, kwa nini unashindwa kuwafunga hawa?
Shebi, tarehe 3 Mei mnaenda kukutana na Young Africans, pengine mnaweza mkakutana katika michuano hii ya Muungano. Mei 3 unaenda kuwa ni mchezo namna gani haswa? Mpaka hivi sasa kuna baadhi ya mashabiki wa timu zote hizi mbili bado wanajiuliza mnyama Simba mechi yake ataenda kuipeleka wapi? Ukiwa wewe kama mdau wa mpira lakini pia shabiki wa Simba, ungetamani mchezo huu uchezwe wapi na unaenda kuwa ni mchezo namna gani haswa kwa namna ambavyo unavyotazama pressure za timu zote hizi mbili?
Kwanza Mwanaisha, huu mchezo wa tarehe 3 nitazungumzia kwenye engo mbili. Engo ya kwanza ni engo ya onyo kwa watumishi wote wa Simba Sports Club.
Ili ukatoa ubingwa wanatakiwa mfunge mpinzani wako. Sawa? Kwa kwenye mechi ya tarehe 3, maanake Simba anahitaji taji. Ili urudi kwenye mbio za ubingwa lazima ufunge Yanga Afrika. Sawa?
Ndio.
Yanga ndani ya mechi 7 za mwisho hatukupata matokeo mazuri sisi. Kwa kuanzia mwekezaji wa Simba Mo Dewji kuja mpaka watumishi wa chini wanatakiwa watambue kwamba wana Simba wote duniani wanahitaji kumfunga Yanga Afrika tarehe 3 kuliko kitu chochote kile. Watajua wao watafanya nini, wataingia wapi, watakwenda wapi. Ile mechi mnyama akapata ushindi kwa sababu kubwa moja, ikiwa ndani ya mechi 8 watakosa ufumbuzi wa kumfunga Yanga Afrika, nafikiri hakuna namna. Yaani sio lazima sisi mashabiki tuongee tukamatane tukane ndani. Wao kama management, kama wawekezaji wanatakiwa wajue kwamba wao power ya kuiongoza Simba tayari imefika mwisho. Kwa waamue kwa mapenzi yao wao wote, kuanzia CEO mpaka mwekezaji kule juu, wakae pembeni, wapishe watu ambao watajua kuendesha Simba. Ni bora mchukue muuza vitumbua ambaye ndani ya mechi 2 atafungwa moja, atashinda moja, ama atafungwa moja, atasale moja, kuliko kuwa na mwekezaji ambaye ana pesa nyingi anashindwa kucheza mechi za dabi. Huu mpira wa kibongo ambao Simba anataka kwenda nao na uzungu. Bongo hakuna uzungu hapa. Kwa hata Simba anatakiwa atambue, ili ukachukua ubingwa, uwe bingwa, lazima mtawale mpinzani wako. Sasa kwenye top 3 ile mpaka sasa Simba kapata alama 2. Yaani kwenye top 3 ile. Sawa, Simba ameambulia alama 2. Sare dhidi ya Yanga Zanzibar, sare dhidi ya Azam na moja kapoteza. Maana kwenye mechi 3 ni pointi 9. Unapata alama 2. Wewe unakuwa champion. Kwa kwenye mechi ya 4 sasa, basi jaribu kubalance. Upate alama 5, upoteze alama ngapi? Alama 7. At least kidogo ina mata. Ukishapata alama 3 hizi, inabaki pointi 2. Sawa. Kwa hiyo tayari unafanyaje? Unamtafuta Yanga kwenye mechi ambazo zimebaki, unacheza mechi zake.
Ndio.
Kwa sababu mpira kibongo mwanaisha, kama ambavyo Wilson Oruma kila siku analia. Anataka komboa mpira, bado hajakomboa mpira. Akishakomboa mpira Wilson Oruma, ndio sisi wana Simba sasa. Tunatembea vifua, tunajivunia, tunacheza mpira wetu wa kisasa.
Unahisi Wilson Oruma anaweza kafanikiwa?
Sio rahisi mpaka hapa ashafanikiwa. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja mwanaisha ambacho watu wengi hawajui. Yanga Afrika wanahitaji ama wanajiona wao ni kama CCM ama kama serikali. Kwa nini nazungumza hivyo? Sio utani, usicheke. Kwa sababu yani sio kwa sababu labda anavaa kijani na njano. Sawa. Na pia ifikie hatua pia serikali ile nembo ya Mungu kwenye nembo ya Yanga ile waitoe, kwa sababu wanachofanyia Oruma na mwenzake nani yule mwingine Alex Ngereza, wanahitaji kuwatisha watu wote wale waandishi wakubwa mpaka nyie, yani hata yeye pia, kwamba ikizungumzwa Yanga kila mtu atetemeke.
Alex Ngeleza.
Yanga sio serikali. Yanga ni timu moja tu ya watu ambao labda wamejikusanya na wanaendesha maisha yao. Kwa wanachokifanya wao Yanga kwa bwana Oruma na waandishi wengine wote wa habari, na isivyo bahati nzuri waandishi wa habari wanamsaliti Oruma kwa sababu kupata content za Yanga na interview za Yanga. Na nafikiri ndio kitu ambacho kinakwenda kuondoa waandishi kwenye ule uhalisia wao. Waandishi wanafanya mpaka mapinduzi ya nchi. Waandishi ndio wanafanya maendeleo ya mataifa. Lakini nyinyi waandishi wa habari sio mko wapi? Oruma anazungumzia upangaji wa matokeo ambayo Yanga Afrika kila siku wanao. Kila mtu kwenye hii nchi ilibidi apige makelele amsupport Oruma. Anawashutumu Mbeya City. Tushapata pa kuanzia. Mwalimu wa Mbeya City amekiri kuna wachezaji karibuni 7 waliowekwa benchi, sawa, kwa sababu viongozi waliamua, na hakuna mtu ambaye kwenye nchi asijue Yanga ni timu aina gani. Sasa kama Oruma anahitaji kukomboa mpira wa nchi, mimi kuhusu bosi wake na kituo chake kuomba radhi sishangai, kwa sababu Yanga Afrika walishatengeneza ile pao kwamba wao ndio wenye nchi. Serikali si erogwi, si wanaandika mahesabu yao. Lakini cha ajabu hiyo serikali hiyo ambayo kila kitu kipo kwenye kumbukumbu, walikosea kwa Yanga juzi ambayo milioni 60.
Shukrani sana Shebi.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Yanga Afrika kuna mifumo ambayo waliijenga kwenye nchi kwamba wao ni kina nani? Ushirikina.
Kwenye mpira utakiwi. Wewe namba moja. Rushwa kwenye mpira sitakiwi, wewe namba mbili. Lakini upangaji wa matokeo na kuwaziba waandishi wa habari midomo. Yeka namba moja, mzee wa Jambia amekataa. Anaambiwa karibu bilioni 5. Sasa kwa akili yako wewe, ana bilioni 5 yule?
Tumwachie mwenyewe.
Wewe sasa kwa akili yako unavyoona, Huruma ana bilioni 5 mzee wa Jambia?
Mimi sizioni kwa Wilson Huruma.
Hana. Unamwambia mtu kiburi na mwamba kama Huruma aombe radhi. Anaweza kaomba radhi hadharani yule? Wewe si unataka haki? Mwambie Huruma tuletee ushahidi. Yaani tuone kwamba kweli Yanga anaonewa, anasingiziwa. Angedai ushahidi kwa Huruma, sio kwamba msamaha na bilioni 5. Lakini barua na onyo la kwanza ambalo wametoa Yanga na mahakama yao, wanachokihitaji wao sio ushahidi, ni kuombwa radhi. Na mimi nataka niwaambie mashabiki wa Simba, kama wanaipenda timu yao kweli, sawa, sio muda wa kuanza kupigania yale maslahi wanawapigania wao. Gap hili hapa hili. Kwa sababu Simba tulishaamua sisi tuingie kwenye mpira wa kisasa. Yaani mpira utamaduni ule, tamaduni na mila tuachane nao. Tuingie kwenye sayansi ya mpira. Ndio muda ndio huu tuungane na Wilson Huruma. Lakini mashabiki wenzangu wakubwa wa Simba sasa hivi wanagombania sio kitu gani ambacho wanagombania. Wakiamka, yani Simba imekuwa ni kama kikundi cha udau, kama madada wa mjini, yani nini wasanii hawa. Huyu anamchamba, huyu anamchamba, anamchamba. Imefikia hatua mpaka mabibi na mabwana tunaambiwa naye alikuwa na mahusiano na jamaa mmoja hivi. Asante sana.